Jina naitwa Dula Mbarikiwa, dereva bajaji Mbeya zoni ya Kabwe. Mapokeo ni mazuri kwa sababu kwanza tunakuwa comfortable katika kufanya kazi. Tulikuwa tunaumizwa maana sisi tunabeba abiria watatu, faini 30,000 sasa na gari ambayo inabeba sijui abiria 50, abiria 30. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaumizwa kuliko wengine. Na bado tulikuwa tunahitaji tuombe serikali pia tuangalie katika upande wa pili hawa wrong parking, yani watu wa TARURA, bado faini yao ipo juu. Wakitukamata faini ni 30,000, maana ilikuwa 50,000 juzi hapa akatangazia hiyo 30,000, lakini bado ni juu sana kwetu kulingana na uzito tunaoubeba sisi. Ongezeko linalokuja ni kwamba tunakuwa kwanza tunakuwa tunajiamini kwa sababu hela ambayo faini ambayo wametupangia ipo ndani ya uwezo wetu, tofauti na mwanzoni walikuwa wanatuumiza kwamba ukikosea faini ya shilingi 10,000 ipo ndani ya uwezo wako, kwa hiyo unaifanya unaweza ukalipa bila kupoteza muda. Lakini ile 30,000 tulikuwa tunaacha bajaji zinakaa wiki, mwezi, unaanza kutafuta upya, kwa sababu hizi kazi sisi tunatafuta pesa ya kula, so kama tuna kipato sana, hapana.
Majina naitwa Leli Amos Shilele, ni dereva bajaji zoni ya Kabwe. Jambo la kwanza tunapenda kumpongeza rais wetu wa sasa ambaye ni Mama Samia kwa kuweza kulifikiria hilo la faini. Ilikuwa ni changamoto, tulipokea vizuri, tulipokea kwa shangwe. Imekuja kugusa vipengele vingi. Moja ilikuwa kukutana na traffic akikuandikia faini 30,000. 30,000 hiyo utaitafuta hata kwa siku moja, unaenda kuilipa kwa traffic. Wakati huo umeshatoka kwenye mudi ya kufanya kazi tayari. Itatuongezea kwanza tujiongezea kipato kwa sababu ya faini kupungua.
Jina naitwa Claudio Filipo Mwalukisi, ni dereva wa bajaji zoni ya Kabwe jijini Mbeya. Ujumla tumefurahi sana kwamba faini imepunguzwa, lakini sasa kwa madereva wenzangu na nitoe rai kwamba isiwe kigezo sasa kwamba iwe ni uvunjifu wa sheria, unavunja kwa sababu sheria kwamba makosa yamelegezwa na faini imelegezwa, isije ikawa kigezo ikafanyika kwamba sasa unafanya makosa makusudi kwa sababu faini ni ndogo. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu faini imepunguzwa, tujihadhari, tufanye kazi kama tulivyokuwa tunafanya awali.
Haiwezi kaongeza makosa kwa sababu asilimia kubwa ya madereva bajaji wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla wanajitambua, wachache ambao ni wakorofi. Ukisema kwamba kupunguziwa hii faini itaongeza makosa, itakuwa sio poa, yani itakuwa sio sawa, kwa sababu tu wengi tulioko barabarani tuna elimu ya usalama barabarani. Mimi nilikuwa ninaomba na niwaase madereva wenzangu kwamba kupunguziwa faini kusije kukawa chanzo cha kuongeza makosa, kwa sababu hiyo faini tutakuwa tunaimudu. Mimi nilikuwa naomba tufanye kazi kama zamani, tuheshimu sheria za barabarani, ili hata kama ikitokea mtu anakamatwa iwe inaonekana kabisa ni bahati mbaya, isiwe kama tunafanya makusudi kwa sababu ya kupunguziwa faini.